Na vipi tena chooni kwako?
Bafuni kwangu kule kumeziba, maji hayaendi.
Sasa maji hayaendi ndio uje utumie choo changu?
Hasa mimi ningeenda wapi asubuhi yote hii, Musa?
Wewe si umesema mambo ya kusaidiana saidiana hamna, kila mtu akomae na jambo lake.
Anyway bwana.
Umeona mkuki kwa nguruwe ulivyo mchungu.
Hebu usinisimange bwana asubuhi asubuhi. Mimi kule kwangu nitatengeneza hata isiwe kesi.
Hasa kwa nini usingetengeneza mapema?
Yaani mimi ndo nimeamka asubuhi nimekikuta hivyo, mimi sikujua.
Sasa si ungemuita fundi aje atengeneze, shida iko wapi hapa?
Wewe hujui kwamba mimi nachelewa kazini?
Sasa mimi hiyo inanihusu nini?
Yaani mpaka nimuite fundi, kwanza nimpate, atoke huko afike hapa atengeneze. Mimi hapo sijachelewa kazini. Na kwa nini nihangaike wakati kuna choo kingine hapa karibu?
Hiyo iko wewe choo chako hicho. Hicho choo unachosema kingine chako. Alafu si tulikubaliana au mimi ndo sielewi jamani?
Musa, naomba usininyanyase kisa choo. Kwanza naomba nipishe niende nikajiandae haraka, nachelewa kazini.
Ha? Haina noma basi. Sasa hivi si ni mwendo wa kuvunjiana sheria tupita.
Haya, nipishe nipite.
Sasa nikupishe visi upite hapa utoshi kupita.
Musa, nachelewa kazini.
Bwana wewe una mwili wa aina gani bwana, si upite hapa? Sasa baba leo hajazoea. Sasa naogopa nini?
Bibi watakuniambia hapo umelala bila nguo?
Ndiyo, nimelala bila nguo.
Ya kweli hayo?
Kweli, si nilikwambiaga mimi siwezi kulala na nguo baby.
Hebu nionyeshe basi.
We. Nijikute mtandaoni mimi hapana.
Hamna baby, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Nionyeshe basi kidogo. Okay, fine. Nitumie basi viwanza.
Bwana, siku nyingine baby.
Bwana, mimi nataka sasa hivi.
Unajua hapa nataka ninyanyuke nianze kujiandaa, nachelewa kazini, siku nyingine.
Odi odi odi. Ah, jirani kumbe umeamka.
Musa, unafuata nini chumbani kwangu?
Ah, mimi nimekuja kujipaka mafuta.
Mafuta chumbani kwangu?
Eh, kule kwangu yameniishia.
Huyo ni huyo mpangaji mwenzako?
Ndio baby.
Anataka nini?
Ah, vipi tajiri? Nimekuja kujipaka mafuta bwana.
Hivi ni fala ni? Mbona unavuka mipaka boya?
Sasa mbona matusi tena tajiri? Mimi nimekuja kujipaka mafuta tu.
Unataka nini kwenye chumba cha mpenzi wangu?
Mafuta.
Wewe ni fala nini? Mafuta kwani huna?
Yameniishia, ndio maana nimekuja huku.
Wa Nuru, mbona sielewi ni michezo gani ambayo mnanichezea?
Hata hamna michezo tunakuchezea baby. Afu mimi huyu sijui hata imekuwaje kaingia chumbani kwangu.
Ha. Kumbe Nuru unayo hii perfume?
Embu weka perfume yangu chini Musa.
Listen, I'm tired of this. Nimechoka na hii michezo yenu mnaonichezea. Sitaki tena.
Ona sasa. Amekata simu. Afu Musa, mimi nishakwambia sitaki mazoea na wewe.
Sisi tunasaidiana.
Sitaki kusaidiana na wewe.
Hapana, saizi tunasaidiana. Tunasaidiana baadaye basi mimi naingia hivi mchongo. Jose, nisikilize basi. Yaani ndo niko kwenye hii kona hapa, nipo kwenye hii duka la Mama Sabena hii.
Kona gani mzee, wakati tunasikia sauti inatokea ndani mwanangu?
Ah, ila Jose na yeye mwanangu ukogo nyuma wewe. Simu siku hizi zina noise cancellation mzee.
Kwa hiyo mwanangu nipigie kwa hapo au sio?
Hamna, yani ndo niko kwenye hii chocho hapa.
Chocho gani mzee?
Si chocho ya kwa kina Kibwana hii, yani gorofa mimi naliona hili hapa gorofa hili hapa naliona. Tuliza wenge mwanangu, nafika hapo.
Shoga yangu.
Mbona umechelewa?
Yaani ule bodaboda wewe kanikwaza kwanza. Kaka na 500 yangu ameishikilia, hataki kunipa 500 yangu. Baadaye tena anajifanya nakumbuka eti oh, kumbe dada nilikuwa nayo.
Ila wewe Nuru kwa uchaga. 500.
Sasha, 500 wewe unaona 500 ndogo? Kuna kipindi mimi nakosaga hata hiyo 500. Mtu anaweza kalala na 500 yangu mimi.
Kwanza chooni wapi nimebana mimi?
Hapo tu shoga. Nenda huo mlango hapo.
Pale. Haya.
Unafahamiana naye?
Njoo ni rafiki yangu, mbona unaona?
Tena hujui kujiongeza, lazima ongea na sauti. Upunguze sauti.
Kwa nini basi sikuelewi?
Punguza sauti, siongee kama mimi.
Nasema ulikuwa unasema?
Nini?
Ulikuwa nimesema uniongeleshe hapa.
Hamna, nilikuwa naongea na simu.
Ah, mimi nikajua labda unaniongelesha mimi huko.
Simu imeweka wapi? Ah, baba, nimeisahau kitandani. Sasa napitaje ba?
Yaani jamani nina njaa shoga yangu, hem tule.
Ila sasa mimi hapa nataka nikachukue sahani jikoni, yani nizitandaze nijimwahe mwahe. Jikoni wapi kwanza hapa nikachukue sahani?
Pita tu hivi nenda utakuta jiko pale.
Ah,
Vyombo tu viko wazi.
nakuja.
Jisikie huko nyumbani.
Nakuja mama.
Njoo na sahani mbili eh? Haya, sawa.
Wano. Umebadilisha mlio simu?
Hamna, kwa nini?
Nimesikia inaita.
Hamna. Utakuwa una njaa shoga yangu.
Jamani. Mimi nimesikia simu inaita, ni kama mtu amebipu afu amekata.
Simu yangu hii hapa. Umeita saa ngapi sasa? Tuko hapa umesikia simu ikiita hapa kweli? Labda ya kwako huko.
Mimi mbona huo mlio sina kwenye simu yangu? Halafu mimi siongei uongo, nasema ukweli. Au kuna mtu mwingine humu ndani zaidi yetu sisi wawili?
Hamna bwana. Afu shoga mimi nakwambia wewe una njaa. Hivi unajua kwa njaa huwa inapanda kichwani kama malaria wewe.
Haya, mama nimeuliza labda kama kuna mtu mwingine.
Hamna mtu bwana.
Sasa
Shoga yangu ngoja nikakuchukulia basi chumvi.
mimi inanitosha, sitaki nyingine.
Haya basi ngoja mimi nikajichukulie kama wewe hutaki.
Unapenda ni chumvi chumvi?
Unisaidie kitu rafiki yangu, kuna mahali nawahi.
Kitu gani?
Nisaidie kumtoa huyo hapo sebuleni.
Kwani Musa kuna nini kinaendelea?
Wewe naomba unisaidie kumtoa, mimi nitakuelezea.
Mimi sitaki, nataka uniambie sasa hivi.
Sasa hivi nachelewa Nuru, nikirudi nitakuelezea nielewe basi.
Haya, kama unachelewa pita.
Mbona unanifanyia hivi jamani?
Sababu sikuelewi, rafiki yangu mimi amekuja kunisalimia, ila huku ndani kuna mambo ambayo siyaelewi. Kwani wewe na yeye mnajuana? Au wewe hutaki yeye ajue kama unaishi humu ndani?
Ndio.
Kwa nini?
Ni story ndefu jamani Nuru, naomba unisaidie. Mimi kuna mahali nawahi jamani, sasa hivi sina muda wa kuelezea.
Sawa, kama una muda basi pita.
Nisaidie jamani.
Ni ex wako?
Ndio.
Ni ex wako kweli au unaitikia kwa sababu tu nimekuuliza?
Jamani, ndio ni ex wangu. Sasa kwa nini nikudanganye?
Ehe. Kwa hiyo unaombaje?
Unisaidie.
Ndo nataka urudie sasa. Unaombaje?
Jamani, si nimeshakwambia kwa nini unataka tena nirudie?
Unaomba nikusaidie. Unaomba?
Unisaidie.
Sema maneno yote.
Naomba unisaidie.
Hapo sawa. Sasa mimi nitakusaidia. Ila kwa masharti haya mawili.
Zimeisha.
La kwanza, utafanya usafi humu ndani wiki 2. La pili, utamuita fundi atamtengenezea kule bafuni kwa na kwa gharama zako wewe mwenyewe.
Ah.
Haya basi.
Basi sikia basi Mungu. Sikia basi. Basi sawa, mimi nimekubali. Fanya hivyo basi.
Wewe nakwambia ole wako. Wewe itikia tu hivi hivi, alafu ije iwe tofauti. Nitakufurahisha nakwambia.
Nuru, napigiwa simu, fanya hivyo basi, nachelewa.
Okay, mimi nimekuelewa. Sasa cha kufanya hapa, wewe nenda ndani, mimi nitafanya jambo. Wewe si mtu mzima utajiongeza.
Tuko pamoja Nuru.
Hebu nenda huko.
We Nuru.
Abe.
Hiyo chumvi ya mawe unaiponda ponda ama mbona unachelewa?
Ndio nilikuwa naitafuta hapa nakuja shoga yangu. Sasa mtu unisaidie mguu wangu jamani.
Wewe, unapatana nini jamani? Hebu inuka.
Ah, nimeanguka, nimeteleza rafiki yangu.
Umeumia sana? Basi twende hospitali, inuka twende hospitali.
Ah, niko sawa, hamna haja ya hospitali.
Jamani Nuru, twende labda wakakucheki.
Hamna, niko sawa, wewe usijali, niko sawa.
We Nuru wewe, twende bwana wakakucheki labda umeteguka utajuaje?
Hamna, ni maumivu ya kawaida tu, hamna shida, usijali.
Haya basi inuka, inuka. Pole, inuka. Pole. Na hiyo chumvi hii iko wapi sasa?
We vipi?
Ah, Nuru bwana, mimi utaniua na pressure.
Kwa nini?
Sasa huyu anafanya nini hapa?
Wewe nawe una mazinga umbwe. Kwani mgeni wako wangu?
Hujajibu swali, anafanya nini hapa?
Jamani, rafiki yangu amekuja kwangu ana matatizo, amekuja kukaa hizo wiki 2, ninamsitiri mimi rafiki yangu.
Wiki 2?
Ndio.
Ah, aende kwake bwana.
Sasa wewe hofu yako nini? Huyo rafiki yangu mimi anakula kwako? Anaishi kwako? Analala kwako?
Sasa mimi naishije jamani? Haya, mimi naenda kukaa wapi?
Wewe hofu yako nini kubwa? Kwani si mlishaachana au?
Sio hivyo tu Nuru.
Ila
Nuru, yule mtu ananidai kabla hatujaachana alinikopesha milioni 2. Kwa hapa akiniona tu lazima animeze.
Milioni 2?